Ulioitoa wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri katika siku ya leo, mimi kwenye halmashauri zilizopita huko nimedumu BAKWATA pale ndani ya miaka sasa hivi nina miaka 10. Sijawahi kuitwa kikao kama hiki. Wakati unajua sisi tuna fikra na mawazo mbalimbali. Kwa hiyo nakupongeza, lakini pia tunakuombea dua kwa hicho ulichokifanya, Mwenyezi Mungu akuafikishe katika majukumu yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina naitwa Bwana Zuberi Mohamed Mnani. Kama nilivyosema ni katibu BAKWATA wilaya Tunduru, lakini pia ni katibu wa dini mbalimbali wilaya Tunduru. Jambo la kwanza kabisa nakusudia nikukumbushe mwenyekiti kwamba hili unalijua, lakini pia na wengine wote mnalijua. Wakati ameingia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka ile, kuna kauli mbiu ilikuja ili tuendelee. Watu walikuwa wanasema hivi, ili tupate maendeleo tunahitaji vitu vinne. Cha kwanza watu, watu tupo, lakini cha pili ardhi, ardhi ipo, lakini cha tatu siasa safi, lakini pia uongozi bora. Haya mambo manne, lau kama kila kiongozi anapoingia madarakani akavifanyia haki vitu hivyo, kama wewe ulivyofika mwenyekiti ukaviangalia hivyo, maana yake lazima maendeleo yatapatikana wilaya yako Tunduru. Nitagusa sehemu chache namna Tunduru vitu ambavyo vinatumaliza katika hivyo vitu vinne kwa maendeleo. Tuendelea kuwa inawezekana mwenyekiti huna habari na hivyo. Leo tunataka tukupe tu tahadhari ya vitu hivyo ili ukae ukiwa unavifahamu. Miongoni mwa kitu ambacho mimi nimekiona na hiki wenzangu waliotangulia, baadhi ya mtu mmoja amekigusa, Bwana Kindamba pale, sehemu ambayo inafanya baadhi ya wananchi kukata tamaa, sehemu hizi mbili, siasa. Sehemu ya siasa, mimi ninayezungumza hapa ni wa Chama cha Mapinduzi. Vipi siasa inatumaliza? Watu hawataki kumaliza majungu yao. Yaani unakuta watu wanalalamika hapa hawana shule kwa kuwa kitongoji hiki diwani hakupewa kura nyingi, anaweza akawaacha hao waasilike bila kupata shule na wapelekea watu wanaowapenda yeye. Hata kama hapo mahala shule ipo, lakini hao wana athari kubwa. Hilo mwenyekiti uliangalia sana kwenye halmashauri yako. Lakini kuna kitu wanakiita kwamba kwenye halmashauri kwa kwako kuna ujanja. Unaweza kukuta tarafa fulani sekondari zipo mbili pengine za kata. Na juzi tulikuwa tunazungumza watu namna wanavyofeli wanafunzi mwaka huu wilaya ya Tunduru imekuwa ni ya mwisho ya taifa. Lakini hili limesababisha na nini wakati fulani ni vitu hivi vya visasi. Visasi haviishi. Mfano mwenyekiti, nataka nikuelekeze, mimi sio diwani lakini mtu wa dini. Pale kata ya sisi kwa sisi kulikuwa na uhamisho wa sekondari mara mbili. Wamenyang'anya sekondari, wamenyang'anya sekondari. Wakasema tatizo hivi, wakati wetu waka tunawaheshimu tu viongozi. Wakasema tatizo ni ugomvi mlionao nyinyi. Ule ugomvi hakuna mtu ambaye aliwahi kufika kukusanya wazee maarufu na baadhi ya watu kumaliza magomvi yale, hakuna. Sasa unategemea kwamba kama watoto ndani ya nyumba wanagombana, ugomvi unamalizwa na nani? Lakini leo tumesikia hilo kwamba imetokea huko bungeni huko, mtu anasema hoja kwamba Tunduru kuna matatizo, na kweli matatizo hayo yako, lakini mwingine anasema hapana, hili ni tatizo la siasa chafu. Tujirekebishe kwenye siasa kwa ajili ya mustakabala wa maendeleo ya watu wa Tunduru. Sasa kwa kuwa mwenyekiti ndio msimamizi wa halmashauri yako, unapoyaendea maendeleo ya wilaya ya Tunduru lazima utekeleze ukaguzi wa kupitia ile miradi wanayoomba watu, kujua wapi inatakiwa tupeleke na wapi tusipeleke, kwa sababu vinginevyo inaweza ikatokea watu wengine huko wanalia shule hawana, barabara chafu, sijui miradi gani hakuna, lakini kwa sababu ya ujanja wa baadhi ya watu fulani kwenye mambo haya ya siasa, jambo hilo linakwenda sehemu moja tu, mpaka watu wengine wanasema hivi sisi ni wa dunia hii au? Sasa kwa kuwa wewe ndio umesimama hapo kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Tunduru, hili ni jambo ambalo natakiwa uliangalie, ni donda kubwa sana hilo ambalo Maendeleo yanaweza yakapatikana, lakini pia amegusa mjumba hapa swala la kutembelea. Unajua Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nikwambie toka yani sijui niseme kuna miaka mingapi hakuna mwenyekiti ambaye mimi nimewahi kukuta amefika kwenye mkutano wa hadhara, labda ameomba wazee katika kata fulani au kwenye kijiji fulani, amefika akawa anazungumza na wananchi. Hilo jambo halijawahi kutokea, mimi sijawahi kuona. Sasa leo wewe mwenyekiti utakapoomba vikao kwenda kule na ukaangalia baadhi ya matatizo, watu watakueleza matatizo, lakini pia utajionea mwenyewe kwamba ukifika ndani ya halmashauri yako utajua kabisa kwamba jambo hili nyinyi mnanificha tu, au baadhi ya watu watakuwa sio wasemaji, kwa sababu kuna watu wengine wamepewa kipaji cha kusema madiwani na wengine hawana kipaji, wamekuwa ni mabubu. Kwa hiyo ili kuelewa matatizo yao kule nyumbani kwao wanakotoka, ni lazima wewe utengeneze fursa kutembelea walau kata, kukutana na baadhi ya wazee ili wakupe zile data za baadhi ya vitu ambavyo vinaozeana huko. Lakini mwisho kabisa tungeomba Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba jambo hili la kukutana lisiishie hapo. Ikibidi basi utengeneze kwamba mpango wa kukutana walau hata viongozi wa dini kwa viongozi wa dini tu peke yao, kwa sababu wana mambo mengi sana ambayo huwa wanahoji katika serikali na vitu mbalimbali ambavyo, lakini bado jambo hili halijakaa vizuri na kuna mambo mengi tunahitaji huko. Lakini pia ukitenga hata kama na vijana na nini, kuna fursa mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, nisiupoteze muda mrefu, nikutakie tu kazi njema kwa sababu umeanza vizuri. Allah akulinde kwa kila kitu inshallah.